Diamond bana amesema mwaka huu yeye na timu yake ya watu wa WCB, Wasafi Classic Baby,
Mm. Mhm.
wameamua wote wasiokuwa na ndoa kuoa.
Ah, ah.
Na Mondi ya kuishia hapo akasema mjiandae kwa michango, kuna wanaooa mmoja mmoja, kuna wawili wawili na watatu watatu, kwa maana ya watatu. Ndugu yetu Don Fumbwe kafungua dimba, lakini nasi tunafuata.
Eh bana.
Kwenye Instagram story ya Diamond Platinumz, kama umepita pale utaona, utaliona hili.
Mm. Mm.
Shaona bana. Kwa hiyo bwana Don Fumbwe kafungua dimba, wamba wanaoa.
Ehe, wengine wafuate.
Kwa hiyo Mondi kwa kifupi tu, Diamond Platinumz mwaka huu
Bwana ndoa ndoani.
ndoa ndoani.
Ah! Ikiwa hivyo bwana Mondi, bana eh.
Na wewe utaoa au unataka kusema nini?
Ah, mimi kwa kweli mimi bado bado kidogo. Ila kwa bwana Mondi, da. Mimi kwa upande wangu mimi ushauri wangu atulie tulie kidogo.
Ndio. Mwache.
Mimi kwa upande wangu lakini apate ladha sio?
Mwache kwanza apate ladha. Ladha. Unajua ndoa ina ladha.
Ina ladha yake sio?
Ina ladha yake. Sasa Diamond inatakiwa apate ladha. Ajue kwamba
Mhm. Utamu wa ndoa uko vipi?
chawa, yani ushae kuona una chawa, unapangiwa chawa wa kuwa naye.
Sema mimi
Ladha ya ndoa.
wasiwasi wangu mkubwa tu ni kwa mke. Kwamba je, mke atakuwa na moyo huo? Kwa sababu unajua mtu kama Diamond, si ndio?
Wakuna.
Ina maana kuna vifaa ambavyo vinakuja vyenyewe tu. Umeona eh? Na majaribu yanakuja yao yenyewe tu.
Ndio. Yanakuwa mengi eh.
Maua ni mengi, maua ni mazuri, ni mengi.
Ndio.
Sasa kama unakuwa na hiyo nafasi, alafu unampunga.
Ndio.
Umefahamu? Alafu wakati mwingine unajua kwa Mondi kama Mondi inafikia tu wakati mwingine kwamba huenda kuna watoto ambao labda hata hahitaji atumie chochote kwake, wako tayari kugharamikia lolote. Sasa kudeal na mtu
Kama yule alolipia $1,000 kupiga picha na Chris Brown.
umeona bwana. Sasa kwa wakati kama huo, mimi ningependa kwanza apatikane mwanamke sahihi mwenye moyo huo mkubwa.
Ni kwa hapa Tanzania unadhani au duniani kwa sasa unadhani ni mwanamke gani anaweza kwa wewe unavyoona? Kwa sababu wewe ndo una mashaka na ninaona mzee mwenzangu mashaka ni makubwa.
Makubwa sana.
Wewe unadhani ni mwanamke gani anaweza akawa mke wa Diamond?
Sasa mimi ningependa akiwa wa kawaida itakuwa ni shida sana kutokana na situation jinsi ilivyo. Labda awe mtu ambaye pia anajua mishemishe zake. Kwa upande wangu mimi ninavyodhani.
Okay?
Ambaye labda naye anaweza kuwa labda celebrity kama vile vile anajua mieyusho ya industry jinsi ilivyo.
Ndio.
Kwa hiyo wanaweza wakakop kwa pamoja. Lakini kuna mtu mwingine anawezekana kabisa hajui kabisa hizo mishemishe za masuala ya entertainment, si ndio? Alafu akaja akaingia, atakutana na moto mmoja wa hatari sana.
Ndio. Mimi nataka vyovyote vitakavyokuwa aoe.